Usikimbie tatizo, usiogope changamoto. Uko pale ili Mungu adhihirishe kilichomo ndani yako, na atakapokidhihirisha utukufu utaenda kwake. Aliyenielewa mmoja aseme amina. Daudi anaenda kwenye uwanja wa vita kupeleka chakula, anakuta kuna kesi ya siku 40. Wanaume wanakaa vichakani, hawawezi kupigana, hawawezi kurudi nyumbani, hakuna majawabu. Daudi anaingia pale, hakujua kwamba yeye ndiye yule mtu. Tatizo, changamoto mbele yako ukiikwepa, inawezekana unakwepa fursa ya wewe kuinuliwa. Amen. Amen. Na ndio maana tunawatia moyo watu, usiogope kuthubutu. Usiogope. Usiogope. Daudi akasema, hii style gani hapa mheshimiwa? Sema huyu jamaa ametuweka hapa siku 40. Daudi akauliza, kuna utaratibu wote ambao umeandaliwa kwa atakaye ondoa hii aibu? Akapewa utaratibu ulioandaliwa. Akamwambia mfalme. Mfalme akaenda akaambiwa. Akasema amepatikana, mlete. Anakuja Daudi. Anamfahamu ni mpiga keyboard wa ikulu. Akamwambia, mwanangu Daudi, hii ni vita, sio keyboard. Daudi akamwambia, mzee, CV yangu wa design hii kama Goliath, nimeondoa wawili, simba na dubu. Huyu naye atawafuata. Mfalme akasema, hii story ni ya kweli? Akamwambia, ndio, ndio, ndio mheshimiwa mfalme. Vua mavazi yake, valisha. Akasema, piga! Akayavaa, ni oversize, suruali ndefu, unavalia tumboni, bado imejikunja kunja. Shati tu la Sauli linakuwa kama vile amevaa kimini. Haipojaribu kutembea namna hii, yaani, lakini mbona haya yeye hayakumfaa, amekaa nayo kichakani siku 40. Kama yanasaidiaga shangeenda. Usiende kwa kukopi. Nenda wewe original. Kwa sababu Mungu alichowekeza ndani yako sio cha jirani yako, na uende kivyako vyako, maana Mungu anataka kukutumia wewe kivyako vyako. Fanya biashara kwa staili yako. Fanya kazi kwa staili yako. Endesha ndoa yako kwa staili yako. Usikopi. Kwa sababu yule aliyemwoa yule si aliyekuoa wewe. Aliyeolewa na yule si aliyeolewa na wewe. Tafuta neema ya kwako wewe. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Tunaifahamu hiyo story. Daudi akaenda na jiwe, wengine wamebeba bunduki. Kuwa na staili yako. Amevaa kanzu ya kuchungia, wengine wamevaa mahelmet kibao, wamejikinga na nayo kichakani. Daudi akazungusha ile kwa jina la Bwana wa majeshi, vur. Goliathi akapaa vizuri, akatua chini, akapendwa zaidi na Mungu. Tunafahamu hiyo story. Alipokufa na Daudi akamkata kichwa amerudi na kile kichwa na upanga wa Goliathi. Sauli ambaye Daudi miaka yote yuko ikulu anapiga keyboard na anajua ni mtoto wa Yese, Sauli akauliza hivi, wewe ni mtoto wa nani? Walizani wanakujua, iko siku watauliza utambulisho wako. Andarabasakarabayanda. Ilipoandikwa Menemene Tekeli na Peresi, mfalme aliposhindwa waganga na wanajim, alipoletewa Danieli akasema, ndiye wewe Danieli. Mwambie jirani yako, usifikiri unanijua. Mwangalie vizuri usoni, mwambie usifikiri unanijua. Sauli akauliza, wewe ni mtoto wa nani? Maana yake nataka nifuatilie ukoo wako, maana hii staili haijawahi kutokea katika Israeli. Nasema namna hii, kuna namna Bwana anaenda kukutumia na watu watataka wajue historia yako.